Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kudress Ruto hapa, lakini nimeweka picha ya mtu wangu anaita Joe, nampenda sana, the kingpin of Coast. Lakini yeye ndiye analala, hajajitambua kama yeye ni kingpin ya Coast. Joe, ujue uko na nguvu Coast, ujue hivyo. Lakini nataka kudress President William Ruto. Ruto, sisi kama watu wa ODM tumekuja kwa serikali kukusaidia, lakini wewe unalala. Ruto unalala. Kwa nini nasema unalala? A part of security kwa hii nchi unalala. A part of the security. Ukiongea security naongea police service na police force. Unalala hapa. Natakana ufanye reshuffle ingine kwa hii polisi. Fanya reshuffle kwa hizi polisi. Kwa sababu hii polisi itaangusha serikali yako. Wanafanya kitu inaita double touch. The security of the nation. Double touch of your government. Fanya reshuffle kwa mapolisi. Hawa polisi wamekaa hapa Nairobi, toa wote. Peleka Mandera huko. Polisi imekaa Mandera huko, leta Nairobi. Fanya reshuffle. Toa Makikuyu, polisi imejaa hapa Nairobi. Ha polisi imejaa hapa Nairobi, toa. Ma CID wamejaa hapa Nairobi, Kikuyu, toa. Hao ndio naleta hizi vurugu unaona polisi wanafanya. Hao ndio naleta hizi maandamano na kwa hivi wanapost kwa BBC. Wanauzia wazungu. Kwa sababu hizi ndio kitu wazungu wanataka. Fanya reshuffle kwa security. Unalala sana kwa hii polisi. Unalala sana kwa polisi. Ruto, I tell you. Ya pili, BBC lazima wakuwe Kenya. Ama BBC watachoma nchi. BBC wanapenda propaganda sana. Hebu visiting BBC awache kulala. Ya tatu, NGO. Hawa wazungu wanajiitanga ni non-government organization ya NGO. Hawa ni tool ya government ya US, tool ya government ya Europe, tool ya government ya UK. Hawa NGO, maagent zao, mabosi zao ambao wako hapa Kenya. Visit them, watembelee, wapee honyo, au wachape viboko hawa NGO na BBC. Hawa watachoma hii nchi kwa sababu hao ndio wanapea hao watu wengine pesa. Hao wanajidai ma human right hawa pia watembelee. Ruto, hawa ni a part of the security nakwambia, kwa sababu hao ndio wanafanya double touch ya serikali yako security kama polisi. Ruto, kitu kingine naongeza hii kitu Ruto, fanya hiyo mambo ya security bila nimekwambia. Hao ma NGO. Alafu kitu kingine Ruto, hizi TV channel ya Kenya, mbona unapenda propaganda? Wafanyi chunguzi yao, wanalei kwa news kutoka TikTok. Hawa TV za Kenya pia watembelee, wape onyo. Wanapenda kutoa propaganda sana, itachoma nchi. Kama ule kijana jana alipigwa risasi, walisema aje kwanza hizi ma TV? Walisema ni Mjaluo. Polisi walisema ni nani? Walisema ni Mkale. Huoni hawa TV pia kuna propaganda? Walisema jina tatu. Kwanza walisema ni Mjaluo Collins, wakaleta Joshua, sasa wakaleta nani? Boniface. Ha TV ya Kenya pia wako na propaganda sana. Wako na uongo nyingi sana. Wanachukua news kutoka kwa watu wa TikTok. Hawa content creator ambao niko TikTok kwa propaganda, wanachukua news kutoka kwao. Hao watafuti news, wanaletea news. TV za Kenya wako na siku hizi umekuwa lazy, wanaletea news. Ruto, umesikia pale nimeguza zote. Angalia security hizo. Lakini Joe, wacha kulala, wewe ni kingpin.